Hakuna kundi linalotisha duniani kama kundi linaloitwa watu. Hili kundi ni hatari. Hili kundi siku moja ni ruksa, maombi ni ruksa, injili ya kweli ni ruksa, kila kitu ni ruksa. Hebu kila mmoja afanye hivi, sema mambo ni moto, sema mambo ni fire. Kwa hiyo kuna watu mpaka leo wana misimamo kuliko shetani. Na Yesu hana muda wa kusukumana na wewe, ni kupindua tu. Meza ikipinduka mpaka utasema Yesu ni Bwana. Tulikuweko watu tulikuwa na misimamo wewe. Hata siku tuliookoka tuliandaa fimbo kuwachapa wahubiri. Meza zikapinduliwa, meza zikabadilishwa. Utakuwa wewe. Wataokoka wengine, mimi nga, mimi siokoki nga. Unafikiri anayeokoa ni mtu? Subiri Yesu akushukia apindue meza, utanyooka. Utanyooka. Saa ikifika lazima utasema Yesu ni Bwana. Waendelea kuweka misimamo kuliko shetani. Zitapinduliwa. Akapindua viti. Kwa nini? Kiti mahali popote kinawakilisha utawala. Ndio maana wanasema wanagombea kiti cha ubunge. Huyu ni mwenye kiti. Mwenye kiti. Kiti kinawakilisha utawala. Sasa kwani alipindua utawala wa Ibilisi kwenye hekalu uliobadilisha mpaka matumizi ya hekalu yakabadilika? Yesu ilibidi aupindue. Biblia inasema alipopindua ndipo akaanza kufundisha, semina zikaendelea, wagonjwa wakaanza kuombewa, viwete wakaletwa, wenye shida wakaletwa, meza na viti vikipinduliwa, kazi ya Yesu itaonekana kanisani. Tutaona wagonjwa wakiombewa, semina zikifanyika, mambo ya kiroho yakifanyika. Nini? Viti na meza vimepinduliwa, amekaa Yesu Kristo. Waendelea kuwa na utawala wa Ibilisi ndani yako, ipo siku utapinduliwa. Naomba tusimame.